Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Mtazamaji wa SQF, karibu sana na kukaribisha kwa furaha na bashasha, kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata afya yako ya akili inakuwa vizuri, afya yako ya kimwili inakuwa vizuri, na sisi tunakuandalia na kukuletea. Na leo tumepata bahati tena ya kumsikiliza Daktari PASCHAL KANG'IRIA. Hapa tumemkuta akifundisha viongozi wa dini namna afya ya akili inavyopaswa kuwa na namna ya kuweza kuiboresha afya yako ya akili ikakaa sawa sawa. Mimi ni Samueli Daudi na nyuma ya kamera yupo Kelvin Mashina. Kwa hiyo hapa tunakuletea kipindi hichi maalum kabisa kutoka kwa Dr. Pascal akiongea na viongozi wa dini.
Watu wote hapa tunaishi katika familia ambazo huenda wengine unaishi na mke wako, wengine unaishi na mume wako. Kuna mwingine huenda anaishi na mchumba bado hawajaoana, lakini wanazidi kuandaana kwa ajili ya swala hilo la ndoa. Lakini wengine mnaishi na familia zenu, mna watoto, mnawalea, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila mtoto anakuja na tabia tofauti na mwingine. Lakini tunafanya kazi katika taasisi mbalimbali, tunafanya kazi na viongozi kule ambao tuko nao, tunafanya kazi na watu ambao wengine tuna maamuzi makubwa dhidi yao, subordinates wetu labda wakati mwingine. Lakini pia sisi katika haya maisha tunafanya wengine biashara, wengine tulivyolelewa miaka iliyopita huko nyuma na maisha yetu ya huko tunakokwenda miaka kadhaa 10, 20 inayokuja. Lakini pia piga picha ya mambo mengine ambayo yanaendelea katika maisha yetu, matazamio yetu ya kimaisha. Watoto wako watakuwaje? Au hata kama mtoto wako ni labda mke wako ni mjamzito, una ujauzito, itakuwaje mtoto atakayekwenda kuzaliwa? Sasa hayo yote niliyoyasema kwa uchache, na familia zetu tunavyoishi na ndugu na jamaa, lakini pia tunaishi na familia za kanisa. Kwa mambo ni mengi, yote yanatuhusu kwa namna moja ama nyingine. Kuna wakati tunavyofanya hayo yote, kuna wakati wanatupatia hasira. Kuna wakati mwingine chuki zinajengeka kutokana tunavyohusiana na hao watu wote ambao tumesema. Kuna wakati mwingine tunajikuta tunajenga husuda. Watu wanakuwa na envy. Yani kuna mwingine anachukia tu wewe jinsi ulivyo. Au kuna mwingine anaweza akachukia tu akikuona labda mimi nimesimama hapa nazungumza hivi, inawezekana kuna mtu hapa roho yake haina amani, amejisikia vibaya. Na vingine kwa uchache. Lakini pia hayo yote kuna wakati anatupatia furaha. Ndio maana tuko nayo hivyo hivyo, tunaishi nayo. Sasa utakuja kugundua unahitaji utulivu wa akili sana ili uweze kuishi salama na hayo yote niliyoyasema. Kwa lugha nyingine naweza nikakupa hii lugha ya picha. Kwa nini kwenye barabara nyingi siku hizi tunajenga hadi flyover kama Dar es Salaam, tunaweka traffic light? Nilivyohamia hapa Arusha zamani Mianzini kulikuwa hakuna traffic light. Siku hizi kuna traffic light. Sasa tunakuja kujifunza na kufahamu kwamba traffic light ipo pale kwa ajili ya kusaidia mataa, traffic light, mataa barabarani yanasaidia msongamano wa magari. Sasa unavyoishi na hao wote niliowasema, unahitaji uweze kuwa na mataa kichwani mwako, mataa ya kukusaidia usigombane na watu, usikwazike sana, kwa sababu msongamano ni mkubwa. Yaani ujijue kama unatoka Arusha Ngaramtoni unaenda mjini au unakuja Arusha University, ukikutana na mataa pale barabarani inabidi uyaheshimu tu, kwa sababu yamekuambia sasa hivi ni nyekundu, inabidi utulie. Sasa unapokuwa ukiishi na hao watu, kuna wengine inabidi ujue saizi huyu akumpiga nyekundu, huyu mchungaji wangu labda akumwachia njano, alafu baadaye utamwacha tena, safari itaendelea. Usimpige tu nyekundu Januari mpaka Disemba.
Usimpige tu njano Januari mpaka Disemba. Lazima ujue kuyachukulia hayo yote ili maisha yazidi kuwa na maana. Kinyume na hapo utambeba mtu Januari mpaka Disemba. Na tunao watu ambao tunaishi nao tumewabeba tu. Walituudhi wakati tuko shule ya msingi, walitunyang'anya peni, mpaka leo hatuna namna nao nzuri tukiwaona. Sasa huyo mtu amekuweka kwenye mataa barabarani. Lengo lako haliwezi kutimia hapa duniani kwa sababu tulikusha kufahamu kwamba watu wote tumeumbwa kwa sababu ya mfano wa nani? Wa Mungu. Na Mungu ana makusudi makubwa wewe kukuumba na kukuweka hapa. Sasa ukiruhusu misongamano inayotokea katika safari ya maisha ikuzuie wewe kuona mwisho wa safari yako, ina maana wewe muda wako wa kuishi utaisha na wewe hutafanya lolote katika jamii ya dunia. Sasa lazima tunajifunza haya mambo ya utulivu wa akili ili uweze kuwa bora katika maisha. Ukiwa na utulivu mzuri wa akili itakusaidia wewe kuwa mama bora nyumbani, utakuwa baba bora nyumbani, utakuwa mfanyakazi bora, utakuwa mchungaji bora, kwa sababu watu wana matatizo yao, utajua namna gani ya kuweza kuwabeba. Kwa swala la kubanika litakuwa sio changamoto. Sasa tukizungumzia uinjilisti ambao tunazungumza, nimejaribu kuutazama uinjilisti kama mbio za vijiti. Tunakabidhiana kizazi kimoja na kingine mpaka kile kijiti tukifikishe. Unapata mtoto, unamkuza mpaka anakuwa mtu mzima, basi naye aweze kuirithi imani ya Yesu mpaka tena naye aje kurithi vizazi vingine, labda Yesu arudi katikati, huo mchakato wa kurithishana utapungua. Sasa katika huo mchakato wa kurithishana kuna mengi sana yanatokea hapo njiani na tunakubaliana nayo sana. Ukikosa utulivu wa akili utaishia njiani, utaasi imani, utaacha kusali na maisha yatakuwa hayako sawasawa, ubora wako utayumba. Sasa vitu ni vingi, nilijaribu kuviweka kwenye topic kadhaa hapa. Uinjilisti ni nini? Najua wote mnajua uinjilisti ni nini na tunafanyaje kuwavuta watu kwa Yesu, na nyinyi mnajua sana kwa sababu ni viongozi, sitaki nizungumze sana. Nataka nizungumze usawasawa katika swala zima la afya, lakini zaidi tutakwenda katika afya ya kiroho na tuweze kuzungumza na nyinyi kama watu wa kanisa ambao mnatia shime watu waweze kuwa watu wa kiroho. Sasa Shirika la Afya Duniani wao wanaitafsiri afya kama ni afya ya mwili, ya akili, ya kijamii. Wameishia hapo pasipokuwa na namna yote ile ya udhaifu. Lakini tafsiri ya afya katika theolojia ya kanisa la Adventista wa Sabato ni afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kijamii, afya ya kiintellectual, ya kufahamu mambo na kuyatendea kazi, lakini pia ni afya ya kiroho. Inazungumzia vitu vitano. Na afya moja inaweza kuleta changamoto kwa afya nyingine. Kwamba ukipata changamoto ya mwili inaweza kuleta changamoto ya kitu kingine na mwisho maisha yote yakaharibika. Ingawa tunafahamu mtazamo wa jamii mara nyingi afya huwa tunatazama tu afya ya mwili, utakuja kuona huko mbele. Sasa tunataka tukazie hapo, hii afya ya kiroho inaendaje? Tunajua afya ya mwili hakuna maambukizi yoyote katika mwili wetu. Mwili hauna infection yoyote, hauhitaji dawa yoyote kumeza kuua wadudu ambao wamekwenda kutokea. Afya ya kijamii tunazungumzia mahusiano yangu mimi na watu naoishi nao. Na sisi kama wataalamu wa afya tunaamini mtu ambaye hauguiugui sana hata afya ya kijamii na afya ya kiakili ni yule ambaye ana watu wengi ambao anaishi nao kijamaa na katika namna iliyo njema. Ana marafiki wengi. Yaani Januari mpaka Disemba ndani ya siku ukinivuruga, yani nishaongea na mwingine na mwingine, mwisho siku imeisha na nimefurahia siku. Mtu mmoja hawezi kuhusika kunivuruga mimi na maisha hayana maana. Lakini tukizungumzia afya ya kiroho tunazungumzia uhusiano wa wewe na Mungu wako. Na hii nimekuwa nikiona sehemu nyingi kuna changamoto. Na hata watu wengi wanaopitia changamoto ya afya ya akili katika kufanya kazi kwangu mimi, unaenda mwaka wa 10, wengi wanaopitia changamoto ya kiakili wanaendaga kwa viongozi wa kiroho. Na hata nyinyi mnaona sehemu mbalimbali. Wengine watapona, wengine ndo wanazidi kuwa na tatizo zaidi. Sasa tukizungumzia hali ya kiroho ni wewe na Mungu wako. Tukizungumzia hali ya religious, ya kidini, ni wewe na ambao mnaamini hicho kitu. Tuna zile tunaita kanuni za kanisa zinatufunga kwenye hali ya religious kwa sisi kama Adventist. Ila haimaanishi basi ndo kila siku unatembea nazo kila siku, utakuwa unamuumiza mtu pale. Na tukiishi kiroho sana hatutazitumia zile, kwa Kwa sababu tutakuwa tunamalizana mapema kabla ya kwenda kushtakiana shtakiana kule ili tutimize yale mambo na vitu kama hivyo. Lakini tukizungumzia intellectual tunasema watu wote shuleni tulisoma, lakini sio wote waliosoma wanaitumia ile elimu waliotumia darasani kwa ajili ya kuleta tofauti katika maisha. Kwa hiyo mmemaliza shule, lakini sio wote watakwenda kuitumia ile shule. Sasa yule mtu ambaye anakwenda kuitumia vizuri tunamuita ni mtu intellectual. Kwamba ukimpeleka Kigoma atafanya vizuri, ukimpeleka Dar es Salaam atafanya vizuri, ukimpeleka popote atafanya vizuri na maisha ataenda. Na ndio maana tunatiana shime, tusome sana neno la Mungu asubuhi, tusome kesha, tusali, tusome kila kitu ambacho kinaenda kubidisha sisi nguvu yetu ya kiroho ambayo itatusaidia sisi kuweza kuyachukulia maisha katika namna iliyo nzuri. Na hapa ndipo tofauti jinsi ambavyo inakuja. Sasa hii hoja imekuwa ni hoja ambayo watu wengi hawaifahamu vizuri. Imepelekea wengi kupitia changamoto na hali ya mambo imekuwa ikiwaathiri kwa sehemu kubwa sana. Katika mtazamo hata wa kanisa, hizi hali zinatokea pia. Na tunafahamu yako mafungu mengi yanayotuambia namna ya kuchukuliana na hali ya mambo jinsi ilivyo. Si tulishawahi kujifunza na kufahamu kwamba ulimwenguni mna dhiki, jipeni moyo mtafanya nini? Yaani kitendo cha kuwa na dhiki ina maana kwamba ulimwenguni kuna changamoto nyingi na sio wote wana uwezo wa kuzibeba, na kuna wengine wakishindwa wataugua. Msifadhaike mioyoni, kwa sababu Mungu anajua duniani kuna fadhaa nyingi sana. Sasa ukishindwa kukubaliana na fadhaa unazokutana nazo duniani utaugua pia. Na wote tunajua hatujawahi kuahidiwa jambo lolote katika haya maisha. Hatujawahi kuambiwa maisha yana nini. Hatujawahi hata tukiishi na watoto wetu hatujawahi kuwaambia watazamie nini kwenye maisha. Hata sisi tulivyolelewa toka tuko wadogo hatukuwahi kuambiwa katika maisha tutazamie nini. Lakini watu wengi wanaishi kama vile kwenye maisha kuna matazamio fulani, kuna kitu ambacho wanakitazamia. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wanaojihusisha na mambo ya kiroho na mambo ya kidini, kwetu sisi kama wataalamu inaonyesha kwamba inasaidia kwa sehemu kubwa sana kuweza kukabiliana na changamoto za afya ya akili. Inatumika kama ni mojawapo ya njia ya kuleta utulivu, kwa sababu katika mambo yote ya kidini na mambo ya kiroho tunakuja kugundua kuna ambaye tunatakiwa tuimtwishe mizigo yetu, na kama hujui jinsi ya kumtwisha mizigo, wewe lazima ugue. Tunasema Yesu ndiye ambaye tunamtwisha mizigo na fadhaa zetu, si ndio? Lakini watu bado wanaugua. Kwa nini wanaugua? Hawataki kumtwisha. Tazidi kuona huko tunapokwenda kuimalizia na vitu kama hivyo. Niliambiwa niwaandalie kama ka kitu kakuapa. Nitafanya hivyo kwa sababu nadhani mpo hapa wiki nzima, kwa hiyo nitakuja kuikabidhi mwisho ninapokwenda kumaliza, na hili jambo nitakwenda kuliweka katika namna iliyo nzuri. Na huu ndio ambao mtazamo mara nyingi tuko nao. Kwa hiyo tutajenga sana hospitali. Kwa hiyo hata matangazo kanisani tutatoa kwa wagonjwa wa mwili, lakini wanaopitia changamoto za akili hatuwafikirii. Na zaidi tunaanza kuwaita kwamba ni watu labda wanaojisikia, labda anaringa. Yaani kuna mtu yeye kwa sababu anaona vurugu yako ni kubwa, utamvuruga afya yake ya akili, anaamua yeye asikusemeshe. Na asipokusemesha unamwambia una kiburi wewe, kwa nini uniitikii? Sasa anaona nikikusemesha utazidi kuvurugwa, bora ninyamaze tu ili upite salama, alafu kesho tena ipo. Sasa huu ni mtazamo ambao unatusumbua mara nyingi, lakini tukiubadilisha utatusaidia. Lakini pia hata tunapokuwa tukilea watoto wetu, ambapo ni mojawapo ya hivi vitu vinachangiwa kwa sehemu kubwa, tutakuja kuangalia siku ya kesho, ndio maana sitaki kwenda sana, kwamba tunavyowalea kuna kitu tunawapatia tunaita spiritual trauma. Yaani ile asubuhi tunavyofundishana uinjilisti, ile mbio za vijiti, Bwana asubuhi kucha tunavyoamshana, kuna wengine wanaamshwa kwa makwenzi, kuna wengine wanaamshwa kwa vita fulani ambao sio ya kawaida. Hata kwenye mijadala ile ya lesoni, labda jioni amesinzia sinzia yule mtoto, anaweza akasukumwa kwamba kwa nini unasinzia sinzia.
Sasa mwisho anaweza kaanza kujifunza, mbona hii imani ni ya kibabe sana? Yaani huyu Mungu tunayeambiwa kwamba ni mwenye rehema nyingi, huyu mzee mbona hamaanishi? Kanipiga kwenzi ili nikajadili kitabu kile anachojadili yeye kila siku, labda na mke wake na ndugu zangu wakubwa. Sasa anazidi kukua, anaona huku kuna manyanyaso, hakuna uhalisia na vitu kama hivyo. Lakini haitoshi, anaona mbona asubuhi huyu mtu anaondoka mapema, anaenda kanisani, katuacha sisi nyumbani na mama yetu, kaenda mwenyewe na vitabu vyake vingi sana. Unamletea tatizo huko baadaye. Na nyinyi hamjagundua siku za karibuni, wakishabalee na kuvunja ungo wengi hawapendi pendi mambo ya kanisa, kwa sababu hawakupatiwa huu uinjilisti katika namna ya utaratibu. Hawakuelezwa hii kitu wanaenda nayo vipi. Unakuja kumwambia wewe, mimi baba yako nimekuwa kiongozi wa kanisa, kwa nini umepata ujauzito? Wewe kwa nini unafanya hivi vitu na mimi ndiye ambaye nimekuwa baba yako kila siku, nimekuwa ni mama yako? Kumbe kuna mahali tuliweza kuachana na kutengeneza tatizo. Sasa tunayaongea haya ili kwamba huu mtazamo uweze kupungua. Watu wanaugua hizi changamoto kwa sababu walirithi. Watu wanaugua hizi changamoto kwa sababu walipitishwa katika maisha ambayo yatakuja kuwafanya wao kuja kuyachukulia kwamba huu ndio utaratibu wa maisha. Na anapokuja kuwa mtu mzima katika hayo mazingira atakwenda kuyaishi. Hii sasa tunatokaje? Sitaki kuizungumza sana, lakini nitaongea kwa uchache. Huenda kesho tutaiongea kwa mapana sana, kwa sababu nimeona nina ratiba pia ya kuizungumza. Binadamu anakuwa anafahamu kubwa tatu. Mara nyingi fahamu ya binadamu kwa kawaida, mtu akikaa kuna mawazo mbalimbali yanapita kichwani mwake. Na sehemu kubwa ya mawazo yanayokuwa akipita kichwani mwetu mara nyingi huwa ni mawazo hasi. Mawazo hasi kwamba mimi ni mtu mbaya, mimi sifai, mimi sio mwema, na ndio maana hata mwaka huu sijaitwa, huenda mwaka huu hivyo yanakuwa yanatembea. Na ukiyaishi hayo mawazo hasi kwa sehemu kubwa kwa kukubaliana nayo, basi mwishoni na wewe yataathiri mawazo yako na yataathiri hisia zako. Na ndio maana nikazungumza hizi habari kwamba hata watoto tunapojaribu kuwakabidhi hizi mbio za vijiti za uinjilisti toka nyumbani wayaishi maisha ambayo hiyo imani si tunaishi, inaathiri pia kwenye mrengo huo katika mawazo ambayo anakuwa nayo kichwani, katika falsafa ya maisha utakayomjengea wewe mnavyoishi pale nyumbani, anavyokutazama wewe unavyoyachukulia maisha ya imani, anakutazama wewe jinsi unavyochukulia na vitu vinavyoenda, na yeye anajua huu ndio utaratibu wa maisha. Kwa hiyo akishabalea akavunja ungo, anaanza kuyaishi yale maisha ya kiutu uzima zaidi. Atachanganya mambo ambayo ulimpa nyumbani na mengine ambayo atayapata nje. Sasa sisi tunapenda mengi ayapate nyumbani, na wewe muda wa kumpa nyumbani huna, uko bize sana na ratiba mbalimbali za kimaisha ambazo tumezisema pale mwanzo kwamba huenda uko bize na ratiba za kazini, za ofisini. Ikifika siku za mwisho wa wiki, basi tena upo kwenye ratiba nyingi sana, labda huenda ni ratiba tena zingine za kanisani asubuhi mpaka jioni, na Jumapili tena vikao mbalimbali. Sasa tunakosa ule muda pamoja nao wa kuwakabidhi hii mbio ya vijiti ya Injili ambayo tunapaswa tukawaambie watu wengine. Na hapo hapo kumbuka, dunia inatupatia maelekezo mengine na utaratibu mwingine ya kutufanya tunakuwa bize sana na mambo mengine. Siku za karibuni utakuja kugundua hata makambi sehemu mbalimbali tunamaliza tu jioni tunaenda nyumbani. Na isije ikakusumbua sana kwa sababu ndo mambo yako hivyo. Mimi nimekulia Dar es Salaam pale Temeke, zamani tuko wadogo makambi mpaka saa 4 usiku ndo tunaenda nyumbani. Wakati huo hakuna tunazoziita bodaboda, hakuna hizi tunaziita Uber. Hata watu wengi walikuwa hawana magari. Lakini siku hizi vitu vyote vipo, ila tunaishia mapema, kila mtu anarudi nyumbani. Na isikukwaze sana watu wakiwa hivyo, ukawa mtu wa kidini religious sana. Kuwa wa kiroho tu, waombee ili tutoke hapo twende sehemu nyingine. Sasa kitu kingine nitakwenda kukazia katika subconscious ambayo nakwenda kuizungumza hapa. Yote ambayo tunakuwa tukiyafanya yanakwenda kuhifadhiwa katika subconscious. Kwamba Ni ile kwamba nataka niseme kwa Kiswahili, Kiingereza chake kidogo changamoto kukieleza. Kule Dar es Salaam kulitoka mabomu Gongo la Mboto, watu kuja kugundua nilikimbia mpaka Buguruni mpaka uwanja wa Taifa, ilichukua muda. Ndo pale watu utimamu ukaja kwamba mtoto wangu yuko wapi na simu yangu niliacha wapi. Sasa ule muda unakimbia kutoka Gongo la Mboto kule mpaka Buguruni au uwanja wa Taifa, iliyokuwa inafanya kazi ilikuwa ni subconscious mind. Dar es Salaam unagombania daladala na rafiki yako, mmesukumana ukaingia ndani, alafu unamwambia wewe mbona umechelewa kupanda? Anakuambia unajua wakati tunagombania hii gari wewe ndio ulinifanyia hivi, ulifanya hivi ukanisukuma nikabaki nyuma, sasa ukaingia wewe. Sasa vile vitu unavyofanya wewe hujui umefanya, ile ndo subconscious mind. Na tafiti zinatuambia ile kitu inatuathiri kwenye maisha yetu kwa asilimia 95. Sasa yote unaoyafanya kwa kudhamiria katika conscious yako yote yanakwenda kuhifadhiwa katika subconscious, alafu utakuja kuyatumia wakati wa taabu yako. Taabu yako ndo pale kuna mtu kakutukana, taabu yako ndo pale kuna taharuki imetokea, basi inakuja juu. Ndo maana mtu anayekunywa pombe au anayevuta vitu vinavyobadilisha mtazamo wa akili kama bangi, subconscious inakuja juu, anajiona anaweza kufanya jambo lolote na mambo yanawezekana. Sasa kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi ili tupambane na ile hali ya conscious ya kupeana kukubali taarifa mbaya ziwe sehemu kubwa ya maisha yetu. Kwa sababu yote ambayo tunayafanya kwa kudhamiria au vinavyokuja kichwani, tukiviruhusu vikiwa hasi sana, vinakwenda kuchangia kuweza kuwa na hii fikra ya pili ambayo inatucontrol kwa sehemu kubwa katika maisha yetu.
Mtazamaji wa SQF, naamini umeridhika na umefurahia yale ambayo daktari hapa ameyazungumza japo kwa ufupi, na hii inatuweka karibu mimi na wewe kuweza kuweka akili zetu ziwe vizuri, na kama una akili na kama una afya bora ya akili, basi unaweza ukaacha neno moja hapo katika uwanja huu wa comment na ukasubscribe kama hujasubscribe, ukaendelea kutufuatilia. Lakini nikukumbushe mwezi huu hapa tuna kambi Kahama, na hapo Kahama tunakuja kufanya matibabu ya midomo wazi, na sisi lengo letu ni kurejesha tabasamu. Mwezi wa 9 unakuja, naamini utakuwa vizuri, utakuwa timamu kukimbia pamoja na sisi ili kuweza kuwarejeshea tabasamu watoto wenye midomo wazi na watu wazima. Zio pesa zako ambazo utazitoa basi zitaenda kwenye matibabu haya. Tunakupenda sana, tunakuthamini. Mimi ni Samuel Daudi na Kelvin Mashina yupo nyuma ya kamera ananifanya mimi naonekana. Mpaka wakati mwingine.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo tupigie kwa nambari 0762 773 367.